Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sporting Club, mnyama bingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akienda kulitafuta kombe lingine la tano. Msimu huu umeweza kushuhudia sasa hivi makali yake kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, akimfukuza mpinzani wake klabu ya Yanga ambaye yeye yupo juu kwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa pointi 26, ikiwa Simba bado hajacheza mchezo wake mmoja, kwa hiyo pointi zitazidi kushuka. Sasa kwenye upande wa kombe la shirikisho umeweza kushuhudia tayari mnyama Simba ameweza kupangiwa makundi ya timu ambazo watakwenda kumenyana nazo kwenye kombe la shirikisho, ingawa shirikisho la soka barani Afrika yani CAF ni kama wanajua kile ambacho kinachoendelea Tanzania kuhusiana na wekundu wa Msimbazi na mchezaji wao wa zamani Clatous Chota Chama. Unaambiwa baada huenda labda walivyosikia ile taarifa kwamba Chama anataka kurudi ndani ya wekundu wa Msimbazi, basi kama vile Simba wanamtaka, wakaona vile draw waweze kuchezesha Chama aweze kukutana na Simba. Utaweza kushuhudia kipute kitapigwa pale Februari 2 au ukishuhudia Simba na Berkane FC. Tuachane na hayo, unafahamu kwamba sasa hivi ni kipindi cha usajili, dirisha dogo la usajili. Wekundu wa Msimbazi wanafanya maboresho ya kikosi chao kwa ajili ya makombe hayo ya kimataifa pamoja na kombe la ndani hapa Tanzania ligi kuu pamoja Mapinduzi Cup na kombe la FA. Sasa Simba unafahamu kwamba safu ya ushambuliaji imekuwa kidogo ni changamoto na marekebisho mengine ambayo kocha Pablo Franco anahitaji kuweza kuyafanya. Kwa hiyo Simba wameweza kuthibitisha ama kutangaza nyota ambao tayari wameshaweza kuwasaini ndani ya kikosi chao cha wekundu wa Msimbazi, na mimi nikaona sio vyema nikusogezee orodha kamili ya nyota ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho. Mtu wa kwanza kabisa unazungumzia winga kutoka Kenya, hatari kweli kweli. Hapo unazungumzia bwana Harrison Mwenda anayekipiga kwa sasa kule Kabwe Warriors ya Zambia, kule ambako ndo ameweza kutoka. Unaambiwa tayari ameshaweza kutua nchini kwa ajili ya kuweza kumalizana kabisa na mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Simba Sport Club. Winga huyo fundi ni hatari, anatarajiwa kuweza kutambulishwa muda sio mrefu na kuweza kuonekana katika michuano ya Kombe la Mapinduzi 2022 inayoanza Januari 2 kule mjini Unguja. Unaambia huyu ni moja kati ya chaguo ambalo ameweza kulichagua kocha Pablo Franco, na Pablo ndio aliweza kumpigia simu Harrison kuja kuangalia namna ya kuweza kukamilisha adili lake na wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo sio kwamba alikuwa anataka kuja yeye kuja Simba, bali hata yeye pia alikuwa anataka kuja Simba, na kocha Pablo kwa simu yake ikaweza kuongeza makali zaidi. Mtu mwingine ni Alexi Ngonga. Unafahamu shughuli yake. Huyu ni kijana kabisa kutoka kule nchini Zambia ambaye amezaliwa Agasti 21 mwaka 1992, ana umri wa miaka 29, nafasi yake anacheza ni forward. Yeye anatokea timu ya Nkana FC. Yeye anakuja kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji ya wekundu wa Msimbazi ambayo imekuwa ikiweza kulegalega safari. Kwa hiyo unaambiwa Simba Wana jambo lao msimu huu, huku golikipa Metacha Mnata umeweza kusikia tetesi, lakini mwisho wa siku tetesi waga zina mwisho, na hatimaye Simba wameweza kuthibitisha kumsajili golikipa Metacha kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho. Unafahamu kabisa Metacha Mnata alikuwa Yanga akaenda Polisi Tanzania, na unaambiwa kwamba anakuja kuongeza nguvu kwenye upande wa golikipa. Kwa hiyo kuna golikipa anaweza akaaga muda sio mrefu, huku forward mwingine kutoka Zambia unazungumzia Moses Phiri. Unafahamu sasa hivi imebakia tu kuweza kutoa kwa sababu taratibu zote wekundu wa Msimbazi wameshaweza kumaliza za kumpata Moses Phiri, huku Jean Makusu Mundele ye unaambiwa kabisa kule wanasubiri simu moja tu aweze kutoa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuongeza na yeye nguvu kwenye kikosi hicho kwenye kombe la shirikisho kule kimataifa pamoja na kombe la FA pamoja na kombe ili la ligi kuu Tanzania bara. Hii ndio orodha kamili ya nyota ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Usimsahau Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, unaambiwa kwamba yuko mbioni.